Ndoa ya mkeka ni ile ya kukamatiwa. Unazini na binti wa mtu, sasa wakakuweka katika target, siku wamekuona uko naye, hapo hapo watu wakakupiga ndoa. Huyo ndio ndoa ya
Kifupi, Diamond na Zuchu hii sio ndoa mkeka.
sio ndoa ya mkeka kabisa. Zuchu na Diamond ni ndoa sahihi, ni ndoa ambayo haina tatizo hata kidogo, na ni ndoa sahihi sana, na katika hilo neno la mkeka wala haimo kabisa. Haimo kabisa hiyo ndoa, kwa sababu ni ndoa ina ridhaa ya watu wawili. Lakini huyu ndoa ya mkeka anakubalishwa kwa nguvu, ujue. Kwa nguvu kabisa, ukitaka utaoa, ukutaka utaoa. Basi hamna tatizo, inshallah mimi niko tayari. Anaozeshwa hivyo.
Kufanyika nyumbani kwa shehe, Shehe Waridi, ndoa ile haiwezi nayo pia ikapelekea kwamba hii ndoa ikawa sawa na wale wanaosema ndoa sio sahihi. Kwa nini wachukuzane mke na mume waende nyumbani kwa shehe?
Ndio maana nikasema ndoa hata ikiwa barabarani iko sahihi kabisa, maadamu zile shurutu sihati nikah, sharti za kusihi kwa ndoa zikikamilika, hata ikiwa barabarani haina shida. Kumpeleka kwa shekhe, hilo ni jambo zuri zaidi, zuri zaidi kabisa, insha Allah biidhnillahi alkarim. Imesihi, iko safi, haina shida. Naam.
Sawa, wito wako ni upi sasa kwa wasanii wengine ambao hawajaoa kina Harmonize hawa?
Kwanza katika wasanii ambao nawashangaa kazi kubadilisha wanawake tu ni huyo Harmonize pia. Unajua Diamond alikuwa na mambo yake, lakini kidogo ana staha staha fulani. Lakini huyu Harmonize, Harmonize ni mtu wa ajabu mno. Yeye kazi yake kubadilisha wanawake, mara wanarudiana na wale wale. Sasa sijui anakuwa kasahau kama ashatembea nao, baadaye anarudi tena. Hiyo anaweza kujua yeye mwenyewe na mauzauza yake. Yaani huyu jamaa anatakiwa aoe kwa sababu huwa anaharibu sana jamii, anaharibu. Kuna watu wanaiga yale mambo wanahisi kwamba ndio usahihi wenyewe, lakini ni hatari sana. Mimi nimwambie na nimshauri aone haya. Aone haya, na yote anayofanya ni kukosa aibu tu. Mmoja anasema fa in lam tastahi fasna bima tasha au fasna ma tasha au kama qal, ikiwa kama wewe hauoni, hauna aibu, hauoni haya, basi fanya unachotaka. Lakini ukiwa unaona haya, unajua kwamba najiweka katika nafasi gani katika jamii, najiweka vipi katika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa Mola wangu. Ukijiuliza maswali ya namna hii, lazima umuonee haya aliyokuumba. Sasa huyu bwana yeye hana haya. Mimi ni mshauri ajaribu kuwa ni mtu mwenye aibu, aoe. Kwa anachukua mwanamke huyu mwanamke yule, kuna haja gani? Na uzuri katika dini yetu ya Kiislamu tumeruhusiwa wake wanne. Anaweza kuoa huyo alokuwa naye, akimuona hatoshi ongeza wa pili, ukimuona hatoshi ongeza watatu, ukimuona hatoshi funga kwa kuongeza wanne, unakuwa umemaliza. Na hapa kwa kutokana na hali halisi namna tulizokuwa nao sisi, ukiwa tena bado una wake wanne na bado una vimada nje, wewe una matatizo tena, una matatizo makubwa sana. Kwa hiyo mimi ni mshauri Harmonize na wasanii wengine kwa ujumla, wakiwa wasanii wa kiume na wale wasanii wa kike ambao wanaishi na mahawara tu, na wao wafunge ndoa. Maana kuna wasanii wa kike wengine nao ni matatizo makubwa, wanabadilisha wanaume kila kukicha, tena sasa wao wanataka vijana, yani wao wenyewe umri ushaenda, wanataka vijana. Watu wana maajabu sana. Anakaa naye kijana miaka siku zake kadhaa, miezi yake kadhaa, kaachana naye, anakamata mwingine. Mambo gani haya? Huu ni uhuni. Na kwa mazingira haya mimi niseme tu, ni washauri waoe, umri unakwenda, lakini kadhalika vile vile umri wetu ni mdogo sana tunaoishi hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umri katika ummati wangu ni baina ya miaka 60 mpaka 70. Ukipewa zaidi ya hiyo miaka 70, basi ujue upo katika ofa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jiulize hapo ulipo, huyu Harmonize ana miaka mingapi? Katika hiyo 60 au 70 utakuta kaisha kata miaka mingi. Upo tu unazaa matoto yaeleweki, hayana baba, yapo yapo, wewe unahisi kwamba watoto wangu sio wa kwako hao. Hao ni watoto wa huyo mwanamke, sio wa kwako. Lakini utajiproud hivyo na mfano wa hayo. Sasa huu ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo waoe.
Kuna kitu umekizungumza. Huyu ambaye hajaoa akizaa mtoto na kwa sio wake, ama nipate elimu kidogo?
Sio wa kwake. Huyu ni mtu ambaye amedandia katika shamba la watu, akapanda mbegu katika lile shamba la watu, Kwa hiyo je, hii mbegu ambayo itakayoota inakuwa ya nani? Ya huyu alokuja kupanda katika shamba la watu au la mwenye shamba?
Shamba.
Basi ndio kitu anachokifanya, ni kiherehere kwenda kupanda mbegu katika shamba lisilokuhusu, ndio maana yake.
Sasa tubaki hapo kwa Harmonize. Mara baada ya Diamond kuweza kukamilisha tukio la ndoa kama tulivyoona video sambamba na picha, Harmonize aliweza kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram kwa kusema kwamba kama namkejeli hivi, unajificha kwenye mwamvuli wa kuoa ili mradi huyo Zuchu asitoke hapo ambapo yupo sasa hivi, kwa maana kwamba asitoke Wasafi. Natamani nisikie neno lako, kejeli ambazo Harmonize anazitoa kwa Diamond wakati wewe binafsi umempongeza Diamond kwa hiki ambacho amekifanya, tafsiri yake nini ikiwa yeye mwenyewe bado hajaingia kwenye ndoa?
Hiyo ni ishara inaonyesha kabisa kwamba Harmonize ni mshamba. Hizo kauli ni kauli za kishamba kabisa, kwa sababu ndoa ndio kitu kinachohitajika. Mwenzako ametoka katika uzinifu kaingia katika ndoa, na hata yeye mwenyewe huyo Harmonize akikaa akazifikiria vizuri kauli zake, anaweza akaona kabisa ni kauli za kishamba. Mwenzako kafanya jambo kubwa, mpongeze tu mzee. Mpongeze tu, alichofanya ni kitu kizuri, na kwa kuwa kafanya kitu kizuri, iwe kwa ajili ya kumbakisha Zuchu, iwe sio kwa ajili ya kumbakisha Zuchu, kwa alichokifanya sisi tunapongeza kile alichokifanya. Na hata kama ikiwa ni kwa ajili ya kumbakisha Zuchu, basi ana akili nyingi. Kuna ndugu yangu mmoja aliwahi kunieleza tukio moja. Yeye alikuwa katika maisha yake maisha magumu sana, lakini ana vision nzuri, ana muono mzuri wa kuona nini naweza kufanya katika maisha yangu. Sasa siku moja akasema nina haja ya kuanzisha kampuni. Sasa wenzake wakawa wanamcheka, wewe wa kuanzisha kampuni wewe? Anambia naam. Basi Mwenyezi Mungu akaja akamkutanisha na binti mmoja, simtaji jina, wakaungana. Yule binti naye ana muono kama alikuwa nao yule bwana, wakaungana kwa pamoja, mawazo yao kwa pamoja, Mwenyezi Mungu akawaruzuku, wakaweza kweli kuanzisha kampuni. Kampuni ikaanza kukua vizuri kabisa. Sasa baada ya kukua ile kampuni, huyu bwana akapata fursa, akaenda kuoa, kamuoa mke fulani, kaishi naye, mama watoto wake. Lakini sasa kampuni imekuwa, pesa inapatikana milioni 100, milioni 150 inaingia fedha. Lakini kumbuka hii ni kampuni ina share baina ya watu wangapi? Wawili, huyu mdada na huyu mkaka. Sasa kampuni ishakuwa vizuri kabisa, akawa anajitokeza mtu anataka kuja kumuoa huyu binti. Huyu bwana akaona du, huu mtihani, nikitoa fursa kwamba huyu aje amuoe huyu binti, maana yake na hii kampuni itakufa. Sasa cha msingi ni nini? Nimuoe mimi mwenyewe. Unaona akili hiyo? Nimuoe mimi mwenyewe ili awe wangu, kampuni ya kwetu, na mambo yanaendelea. Ndicho alichokifanya. Ingawa baada ya kuoa kukatokea mizozo mizozo baina ya yule mke mkubwa na huyu, lakini baadaye mambo yakakaa sawa, kheri ikaendelea. Kwa hiyo kama Diamond alimuoa Zuchu kwa lengo la kumbakisha Wasafi, basi ana akili kubwa na ana akili nyingi na kafanya kilicho bora zaidi. Tunachofanya sisi ni kupongeza tendo la yeye kuoa, kwa sababu tendo la yeye kuoa ni tendo la kisheria, ni tendo la dini, ni tendo la kiungwana, ni tendo la kibinadamu. Sasa ukimwona mtu yeye ana promo uzinifu, maana yake huyu ni sawa na mnyama tu. Yani hana ubinadamu. Unachukua chukua watoto wa watu ovyo ovyo tu bana, unafanyaje mambo hayo bana? Mambo gani ya namna hii? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kauli ya Harmonize ni ya hovyo hovyo, ni kauli ya kishamba, lakini kadhalika sisi tunampa big up Diamond. Naye akifanya mazuri tutamwambia amefanya mazuri insha Allah biidhnillahil karim.
Sawa, kuna watu ambao labda wanatamani ama wanapenda elimu zako ambazo huwa unazitoa kila kukicha, ila hawajui jinsi ambavyo wanaweza kukupata, kuanzia mawasiliano mpaka ofisi yako ilipo, na hasa nini unadili nacho mara baada wao kuja ofisini kwako.
Sah. Sisi hapa tunaadili na masala ya dua kutokana na matatizo ya aina mbalimbali ikiwemo maradhi, mambo ya kishetani haya, masala ya kisihri kwa maana ya kichawi, na wale watu ambao wanasumbuka katika kazi zao, biashara zao, shughuli zao za aina mbalimbali. Sisi tunafanya hizo shughuli insha Allah, na ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini insha Allah biidhnillah. Lakini kadhalika namba zetu za simu ni 0756 63 42 77 au 0712 31 62 22. Hiyo ndio unaweza kutupata inshallah.
Bana, ni mazungumzo na shehe wangu ama mwalimu Diwani, mmoja kati ya watu ambao wanafahamu vitu vingi sana kwenye masuala mazima ya ndoa, masuala mazima ya dini na elimu kwa ujumla. Kuna kitu ambacho wewe unaweza ukatamani ufahamu kutoka kwake kikashindikana. Vitu vingi sana anavifahamu, lakini kubwa zaidi tulikuwa tunazungumza kuhusiana na ndoa ya Diamond sambamba na Zuchu, mmoja kati ya ndoa ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Masuala yamekuwa ni mengi sana, watu wanasema ndoa hii sio halali, wengine wanasema ndoa hii ya mkeka, sababu ni kwamba imefungiwa kwa shehe, sio kwamba hapakuwa na ubani, sio bi harusi hajapakwa piko. Yote Sheikh Diwani tayari ameshajibu. Nafasi ni ya kwako kwa hiki ambacho Sheikh Diwani amekisema yeye kama yeye, na wewe una nafasi ya kuweza kuongea kile ambacho unahisi itakuwa ni sahihi zaidi. Nenda kwenye comment hapo tuambie hiki ambacho Sheikh Diwani amekizungumza kina ukweli kiasi gani ama kina uongo kiasi gani, sababu yeye ni binadamu na wewe binadamu, unaweza kuwa wewe unafahamu zaidi kuliko yeye. Hilo la kwanza. La pili, unaweza kutuambia kuhusiana na Diamond na Zuchu kufunga ndoa. Comment yako ni ipi? Unapongeza kwa hiki ambacho amekifanya ama na wewe ni miongoni mwa watu ambao unachukizwa kwa hiki ambacho kimetokea? Tuambie kwenye comment. Lakini kubwa zaidi ni kwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Lakini kubwa zaidi, Sheikh Diwani ameshasema hapa vile ambavyo unaweza ukampata na vile ambavyo anadili navyo mara baada ya kuweza kufika ofisini kwake. Namba za simu ameshazisema, lakini kama utakuwa umezisahau, hujazisikia vizuri, unaweza kutafuta kupitia media zetu hapa. Kuna Nyundo TV, Hatua TV, sambamba na Sheikh Diwani mwenyewe kwenye akaunti yake. Unaweza ukaja tu Instagram ukasema mimi naomba namba za Sheikh Diwani, tunakugea. Ikibidi tukupeleke tutakupeleka, kama sio kukuelekeza pale ambapo ofisi yake ipo. Thanks for watching, till next time.